Naitwa Dr. Kenneth Mgidange, nipo kwenye kitengo cha upasuaji wa ubongo na mgongo kwenye taasisi ya tiba ya mifupa MOI. Taasisi ya MOI imeshiriki katika maonyesho ya 8 ya kitaifa ya teknolojia ya madini inayofanyika Geita. Tumekuja kwa malengo makuu mawili. Namba moja ni kuleta awareness kwenye jamii ya kanda ya Ziwa kwa huduma zinazopatikana katika taasisi ya tiba ya mifupa MOI. Huduma hizo ikiwa ni pamoja na upasuaji wa ubongo, kutoa uvimbe kupitia uvungu au sakafu ya pua, upasuaji wa mgongo kupitia matundu na teknolojia unde, na upasuaji wa magoti kupitia matundu. Taasisi ya tiba ya mifupa MOI inatoa huduma nyingi za kibobezi ambazo wananchi wa Geita wanaweza kunufaika nazo. Toka tufike katika maonyesho haya, wananchi zaidi ya 170 wameweza kujitokeza na kupata ushauri wa matibabu, na baadhi ya wananchi wameweza kushauriwa kwenda kwenye hospitali za karibu kufanya vipimo ambavyo vingine tumeviona na vingine tunatarajia kuviona katika siku zijazo. Wananchi wengi wamezidi kujitokeza kuweza kujua afya zao za ubongo, mgongo na mifupa. Tunawashauri wananchi wa Geita na wananchi wengine wanaojitokeza kutoka pembezoni mwa nchi kuja kupata huduma MOI. Kwa sasa tumeweza kuanzisha huduma ya kuweka miadi kupitia mtandao, ambapo mwananchi atascan QR code na kuweza kuweka miadi ili kupunguza msongamano wa wananchi wanaotokea pembezoni mwa mikoa ya Dar na kuwapunguzia muda wa kuja kusubiri au kupokea huduma siku nzima na kuweza kuhakikisha wanapata huduma bora kwa wakati. Taasisi ya MOI inashirikiana na hospitali nyingi nchini. Upande wa kanda ya Ziwa inashirikiana na hospitali ya Chato ambapo wataalamu wetu huwa wanakuja kutoa huduma kila mwezi. Wagonjwa wanaohitaji kuja kupewa huduma Dar es Salaam huwa wanapewa rufaa. Sio tu kanda ya Ziwa, hii huduma itawarahisishia wananchi nchi nzima watakaohitaji kuja kupata huduma kwenye taasisi yetu. Badala ya kutumia siku nzima kupambana kupata huduma, watatumia muda mchache kwa sababu wataweka miadi kwa muda ambao unawafaa na kwa muda ambao daktari atakuwa anamsubiri mgonjwa kwenye chumba chake cha matibabu.